Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyinyi hapa Kenya, father in law anapiga son in law, juu son in law amepiga bibi yake, amepiga mtoto wa son in law. Unaona? Na huko Tanzania president amepea kazi son in law, Minister of Health. Nyinyi hapa, so hapa Kenya Sonko anapiga bwana ya mtoto wake, ampee kazi, yeye anampea chakula. Ampee job, yeye anamlipia rent, ampee kazi, yeye analipia watoto school fees, ampee kazi, yeye anapee Land Rover, ampee kazi, yeye anafanyiwa shopping. So hiyo ndo kitu right kumpea achape huyo jamaa. SULUHU anapea son in law kazi, Minister of Health, anamaliza kazi, ajipange. We nyinyi hapa Wakristo unapiga son in law, alafu watu wanakusifu hapa kwa TikTok, na wanawake pia wanasifu ambao wako single na wako na watoto wanasifu. SULUHU umefanya kazi mzuri sana, umeonyesha Wakenya hawajui kukaa na son in law. Son in law unampea kazi au son in law unampea empowerment, si unampea mnalipia bill. Hiyo kulipia bill ni kulipia mtu bill ni kuweka mtu mfungwa. Kulipia mtu bill ni kuweka mtu mfungwa. Kulipa mtu bill ni kuweka mtu slave. Kulipa mtu bill ni kuweka mtu weni mtumizi wako. Mama SULUHU umefanya kazi mzuri sana. Mama SULUHU umeshinda Sonko 100. Mama SULUHU umeshinda Sonko 200. Sonko anapiga son in law. Mama SULUHU unapea son in law job.